Korea Kaskazini imesema leo kuwa imejaribisha moja ya makombora yake mapya zaidi yanayokusudiwa kuimarisha vizuizi vyake vya nyuklia, likiwa jaribio la kwanza tangu taifa hilo lilipotuhumiwa kupeleka wanajeshi nchini Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliyesimamia jaribio hilo alisema lilikuwa ujumbe wa onyo kwa maadui ambao wamekuwa wakitishia usalama wa nchi yake. Wakati huo huo, serikali ya Ukraine imewataja majenerali watatu wa Korea Kaskazini ambao inasema wanaambatana na maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini waliopelekwa Urusi kuisaidia katika vita vyake Ukraine. Iddi Ssessanga na mkusanyiko wa yote haya.
Ukraine imeliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa zaidi ya maafisa 500 wa Korea Kaskazini, wakiwemo majenerali watatu, wametumwa kuiunga mkono Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine, wakitarajiwa kuunganishwa na vikosi vya Urusi ili kuficha uwepo wao. Urusi haijakanusha ushiriki huu na Korea Kaskazini sasa inatetea hatua hiyo kama inayozingatia sheria za kimataifa. Miongoni mwa majenerali waliotajwa ni Luteni Jenerali Kim Yong Bok, kiongozi wa vikosi maalumu vya Korea Kaskazini vinavyojumuisha kikosi cha 10 maarufu Storm Corps ambacho kimepelekwa Urusi kwa mujibu wa taarifa za kijasusi za Korea Kusini. Maafisa wengine wakuu waliotambuliwa na Ukraine ni Luteni Jenerali Ri Chang Ho, naibu mnadhimu mkuu wa jeshi na mkuu wa shirika la ujasusi la Korea Kaskazini, pamoja na Meja Jenerali Sin Kum Cheol, mkuu wa kurugenzi ya kazi za kijeshi. Yang Mu Jin, rais wa chuo cha masomo ya Korea Kaskazini mjini Seoul, amesema jaribio la kombora la Korea Kaskazini linaonekana kuwa na kusudio la kuondoa nadhari kwenye ukosoaji wa kimataifa kuhusu hatua yake ya kutuma wanajeshi nchini Urusi. Seoul imekuwa ikidai kwa muda mrefu kwamba Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia inatuma silaha kuisaidia Moscow katika vita vyake dhidi ya Kiev na inaeleza kuwa Pyongyang imeanza kupeleka wanajeshi kwa wingi kufuatia mkataba wa ushirikiano wa ulinzi uliosainiwa na Kim Jong Un na rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi Juni. Jaribio hilo lilifanyika saa chache tu baada ya wakuu wa majeshi wa Marekani na Korea Kaskazini kuitaka Pyongyang kuondoa wanajeshi wake Urusi na kuonya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika sare za Urusi walikuwa wanapelekwa yumkini kushiriki vita dhidi ya Ukraine. Meja Jeneral An Chan Myong ni mkurugenzi wa operesheni wa jeshi la Korea Kusini.
우리 군의 거듭된 경고에도 불구하고
Licha ya maonyo yetu ya mara kwa mara ya kijeshi, Korea Kaskazini inaendelea na uchokozi wake kinyume cha sheria. Tunarudia onyo letu kali kwamba Korea Kaskazini itabeba jukumu kamili kwa madhara yoyote yatakayojitokeza.
엄중히 경고한다.
Korea Kusini imeonya kuwa Urusi huenda inatoa teknolojia mpya kwa Korea Kaskazini kama malipo ya silaha na wanajeshi kusaidia vita vyake Ukraine. Nchi hiyo ambayo ni muuzaji wa silaha imesema inachunguza uwezekano wa kutuma silaha moja kwa moja kwa Ukraine, hatua ambayo awali iliepuka kutokana na sera yake ya ndani inayozuia kutuma silaha kwenye maeneo yenye migogoro. Pyongyang imezuiwa kufanya majaribio ya kutumia teknolojia ya masafa marefu kupitia vikwazo kadhaa vya Umoja wa Mataifa, lakini kiongozi wake Kim ameongeza majaribio ya makombora mwaka huu, huku wataalamu wakionya kuwa huenda anajaribu silaha kabla ya kuipatia Urusi. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, balozi wa Urusi Vasily Nebenzia alihoji kwa nini washirika wake kama Korea Kaskazini hawawezi kuisaidia Moscow katika vita vyake dhidi ya Ukraine wakati kuna madai yaliyotapakaa ya mataifa ya magharibi kuisaidia Ukraine.
Yanayoendelea katika kanda ya Mashariki ya Kati. Maafisa wa Palestina wamesema jeshi la Israeli liliuvamia Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu ambapo watu watatu wameuawa. Wakati huo huo, serikali ya Lebanon imesema kuna matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na wanamgambo wa Hezbollah katika siku chache zijazo. Mwenzangu Zainab Aziz amefuatilia na anatueleza mengi zaidi kuhusu yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, Wapalestina wawili wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel na watatu wameuawa kutokana na kupigwa risasi katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams ambako mapambano yamekuwa yakiendelea mara kwa mara. Jeshi la Israel kwa upande wake limesema vikosi vyake viliwalenga wapiganaji kwenye kambi hiyo ya wakimbizi na limefanikiwa kumuua mpiganaji mmoja wa kundi la Hamas ambaye wanasema alihusika katika kupanga mashambulizi dhidi ya raia wa Israel.
Wakati hayo yakiendelea huko nchini Lebanon, waziri mkuu wa muda Najib Mikati amesema ana matumaini juu ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hezbollah katika muda usio mrefu. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein atakwenda Israel leo hii Alhamisi kwa mazungumzo, akiwa anaandamana na Brett McGurk ambaye ni mratibu wa ikulu ya Marekani anayeshughulikia masuala ya eneo la Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameelezea matumaini yake kuhusu kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, wakati shirika la utangazaji la Israel likiwa limechapisha rasimu ya awali ya makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60.
الحقيقة قبل ما حبيت اطلع معك اتصلت مع
Nimezungumza na Bwana Amos Hochstein, mpatanishi wa Marekani. Alinijulisha kwamba anaelekea Tel Aviv. Mungu akipenda, safari yake hii italeta matokeo chanya. Nilipomuuliza kama tunapaswa kuwa na matumaini naye, alisema tumefikia mahala pazuri. Kwa uwezo wa Mungu tunakaribia kufikia mwisho uonevu huu usio wa haki dhidi ya nchi yetu.
يعني اليوم فصلها بس تأخر بالفصل.
Kiongozi mpya wa Hezbollah Naim Qassem amesema kundi lake linaloungwa mkono na Iran liko tayari kwa mazungumzo ya kumaliza vita na Israel, lakini kwa masharti. Israel na kundi la Hezbollah la nchini Lebanon wamekuwa wakipigana kwa muda wa mwaka mmoja sambamba na vita vya Israel katika ukanda wa Gaza. Mzozo nchini Lebanon umeongezeka kwa kasi katika muda wa wiki 5 zilizopita, watu wapatao 2,800 wakiripotiwa na Wizara ya Afya ya Lebanon kuwa wameuawa katika kipindi hicho. Wizara ya Afya ya Lebanon pia imesema watu wengine 19 waliuawa jana katika mashambulio ya anga ya Israel kwenye mji wa Baalbek ulio mashariki mwa Lebanon.
Na kushukuru sana Zainab Azizi kwa yale yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Hivi sasa basi tuelekee huko nchini Marekani ambapo mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris na Donald Trump wa Republican wameendelea na kampeni zao katika jimbo la Wisconsin, huku Harris akiapa kuwawakilishi wa Marekani wote iwapo atachaguliwa kuiongoza serikali. Kwa upande wake, Trump ameitumia kauli tata ya Rais Joe Biden iliyoonekana kuwaita wafuasi wa rais huyo wa zamani wa Marekani kuwa takataka kama moja ya silaha zake kujiongezea ushawishi katika kampeni zake. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Zikiwa zimebaki siku 6 kuelekea uchaguzi wa Marekani, mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris katika hotuba yake akiwa kwenye chuo kikuu cha Wisconsin mjini Madison amesema ni wakati wa uongozi wa kizazi kipya kuingia madarakani nchini humo. Mgombea huyo wa Democratic anayeongoza kwa kiasi kidogo katika kura ya maoni dhidi ya Trump katika jimbo hilo ameongeza kuwa
Watu wa Madison, kwenye uchaguzi huu tuna nafasi ya kufunga ukurasa wa muongo mmoja wa Donald Trump anayejaribu kutugawanya na kutufanya tuogopane. Hivi ndivyo alivyo, lakini watu wa Madison sivyo tulivyo, na watu wamechoka, wanataka mambo haya yaishe. Ni wakati wa kuungana pamoja kama watu tunaosimama na kuanguka pamoja, na ni wakati wa kizazi kipya kuiongoza Marekani, na niko tayari kuwapa aina hii ya uongozi kama rais ajaye wa Marekani.
Harris amewaahidi pia wafuasi wake kwamba iwapo atachaguliwa atafanya juhudi za kutafuta suluhisho kwa matatizo yanayowakabili na kwamba hahitaji kupata alama za kisiasa bali anataka maendeleo. Mgombea huyo amekuwa akitumia muda mwingi wa kampeni zake kuwafikia waliokuwa wafuasi wa Trump na wasiokubaliana na siasa zake. Amekuwa pia akiwatambulisha wafuasi hao wa zamani wa Trump, akijinadi kwamba anataka kuwashirikisha wa Republican katika baraza lake la mawaziri kama atachaguliwa. Kwa upande wake, mgombea wa Republican na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika jimbo hilo hilo alionekana kwenye kampeni akiwa amepanda kwenye gari la taka, hatua inayotafsiriwa kuwa ni jibu kwa kauli ya Rais Joe Biden iliyotolewa hivi karibuni iliyoashiria kuwaita wafuasi wa Trump kuwa sawa na takataka. Akizungumza katika mkutano huo wa kampeni kwenye eneo la Green Bay, Trump amefafanua kuwa alichokisema Biden kinaakisi namna wawili hao wanavyowachukulia wafuasi wake. Ameongeza kuwa maoni ya Rais Biden ni matokeo ya moja kwa moja ya uamuzi wa mpinzani wake Kamala Harris wa kumwona yeyote asiyempigia kura kuwa Kuwa ni shetani na si binadamu kamili. Amesema Biden na makamu wake wamekuwa wanaichukulia nchi nzima kuwa takataka kwa kufungua mipaka na kuruhusu mfumuko wa bei na yanayoendelea Urusi na Ukraine na hata Mashariki ya Kati.